Wote. Na ndio maana Mungu akataka kanisa litembee kwenye mamlaka na nguvu na msaada wa Roho Mtakatifu.
Ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Ndio. Kwa hiyo unapata picha hapo ya kwamba kumbe kanisa linatembea katika mamlaka na silaha za kiroho, kwamba hapa duniani kanisa ni taasisi ya kiroho inayojihusisha na vita vya kiroho, sio vita vya kimwili.
Amen. Kiroho.
Nimesema kwenye dhehebu unaweza ukakosa hiyo, kwenye dini unaweza ukakosa hiyo, kwenye taasisi ya kidini unaweza ukakosa hiyo, lakini ndani ya Kristo, mwili wa Kristo, ikosi hiyo.
Ni kabisa kabisa.
Unasemaje?
Ndio maana hata Biblia inasema ya kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nini? Wenye nguvu. Nguvu za kufanya nini? Za kupambana katika ulimwengu wa roho. Ili uweze unaambia ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Kama huna nguvu, huwezi kufanya nini?
Kuchukua
Kuchukua. Kwa hiyo ndio maana tunapambana kila wakati, tunatafuta nguvu ili kupigana. Huwezi ukamshinda kama huna nguvu, huwezi ukamshinda yule ambaye Biblia inasema kwamba mtu unapotaka kwenda kupigana au kwenda kumteka mtu, kumteka adui yako, ni lazima uwe na nguvu zaidi ya yule. Ufike, umkamate, umfunge.
mshinda.
Kwa hiyo ndio maana kanisa kila wakati tunapambana ili kumshinda shetani na kuchukua vya kwetu.
Okay, kwa hiyo kuanzia sasa, mpenzi msikilizaji wangu, elewa kwamba kanisa ni taasisi ya kiroho, ni mwili wa Kristo inayojihusisha na vita vya kiroho.
Amen. Kiroho.
Sasa utapata picha sasa kwa nini lijihusishe na vita vya kiroho, kuna umuhimu gani kanisa?
Vya kiroho. Kuna umuhimu gani?
Kwani kuna haja nije asubuhi nikemee, nianze mchana nikemee? Kuna haja kwani kupambana pambana? Kuna haja? Sasa mimi nitakupa mambo kama matatu tu, alafu baadaye tutamaliza, tutaomba, tutapanga kipindi kingine, kwamba kwanza lazima ujue kikanisa, kwa picha ya Mungu, vita vya kiroho ni mapenzi ya Mungu kwa kanisa.
Amen. Amen.
Ukisikia mapenzi ya Mungu, watu wanafikiria tu ni mazuri mazuri. Mungu ameleta kanisa yake lijihusishe na vita vya kiroho.
Na vita.
Ni mapenzi ya Mungu kanisa lipigane. Ni mapenzi ya, kwa sababu hayo majeshi ya pepo abaya hayapigani na bunduki, hayapigani na mishare, hayapigani na majambia, yanapigana kiroho. Ndio tunapigana.
Amen.
Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kanisa lipigane vita vya kiroho.
Vya kiroho.
Unasema?
Amina. Nataka kutoa mfano hapo, mtumishi wa Mungu, kama unavyosema ni mapenzi ya Mungu kanisa lipigane.
Ndio.
Tunaona kwamba mfano wa Gideoni tu.
Ndio.
Gideoni, Mungu anamuita shujaa. Wakati hajitambua kuwa shujaa, alikuwa ni maskini, alikuwa anajificha, alikuwa ni hohehahe tu. Lakini alipotambua kwamba yeye ni shujaa, ndipo alipoanza kupigana. Kwa kama unavyosema ni mapenzi ya Mungu kanisa lipigane. Mungu alipomuita shujaa, akamwambia inuka sasa, anza kufanya nini? Akaanza kupigana, ndio akawa shujaa. Hakuna shujaa ambaye hapigani.
Ndio.
Unapoitwa shujaa, jua kwamba wewe ni mpiganaji, unapambana. Hakuna shujaa ambaye hapigani.
Okay. Na unaona wazi hata Biblia inasema mpingieni shetani.
Shetani.
Biblia haijasema Mungu atakupingia shetani. Hiyo kazi ni ya kwako wewe.
Ni ya kweli kwangu kwa sababu anatuambia sisi ni hakuna shujaa ambaye anakaa tu.
Maana yake unambishia kwenye familia.
Yaani wewe umeitwa shujaa. Mashujaa wote wamepigana. Mtu yote anaitwa shujaa amepigana, amepambana, ndio akaitwa nini? Shujaa. Kwa hiyo ndio maana ni mapenzi ya Mungu tuwe pigane vita vya kiroho. Ndio maana alimwambia kwamba Gideon akainuka, alipomwambia kwamba yeye ni shujaa, akajua kwamba ni shujaa. Hakukaa tu sasa, akakaa akasema mimi ni shujaa. Akakaa, akaendelea kukaa. Maana angeendelea kukaa, wangeendelea kumtesa maadui zake. Wale wangeendelea kumtesa, wangeendelea kuiba kwenye mashamba yake, angeendelea kujificha kule, wakaendelea kuiba vitu na kuua watu. Lakini kwa sababu alikubali, akaamua kupigana, akapambana, akaweza kulipambania taifa lake, akalishindia.
Akalishinda. Kwa hiyo ile kusema tu Yesu alifanya pale msalabani ikaisha pale, utakuwa na maisha ya mgandamizo na maisha yasiyo na upenyo wowote.
Kabisa.
Mpenzi msikilizaji wangu, ni mapenzi ya Mungu kanisa kupigana vita.
Kabisa.
Ni mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Bila vita vya kiroho huwezi kuwa huru.
Amen.
Bila vita vya kiroho huwezi kuwa huru. Farao wa maisha ya watu huwa haachi kufuatilia watu. Ni kweli umeokoka,
Ni kweli.
Umetoka kwa shetani, unaelekea Kanaani katika ahadi zako, urithi wako, baraka zako. Farao hataacha kukufuatilia.
Ni kweli.
Ndio.
Tunaona kwamba hata kwa jinsi ya kimwili tuna Farao hata alipowaruhusu wana wa Israeli akasema nendeni mkamwabudu Mungu wenu, lakini aliona haya majamani nimeachia, yalikuwa yanatumikia, yalikuwa yanatukatia katia kuni, yanatufanyia mambo haya, akaona tuwafuatie, tuwarudishe. Ndivyo alivyo shetani.
Ndio.
Huwa hakubali kuona mtu anatoka kule au kuona mtu sasa anafanikiwa. Lazima aseme huyu mtu tumwachie rahisi rahisi tu afanikiwe. Hapana, lazima tupambane naye. Kwa hiyo kama wewe utakaa kimya, hutapambana, lazima tutashindwa.
Ndio.
Kwa sababu wana wa Israeli ibidi pale unaona walifuatiliwa mpaka pale kwenye bahari.
Utashindwa.
Mpaka wanataka kuvuka bahari, wanaona jeshi lile linakuja, wanafuatiliwa. Kwa hiyo shetani mpaka kwenye mafanikio yako, unapoelekea Kanaani yako, lazima anakufuatilia, yuko nyuma yako. Uende, akiona ameshindwa anajipanga tena. Tuna Farao alishindwa, akapigwa pigo la kwanza, akajipanga. Pigo la pili bado akarudi tena, akapigwa mapigo yote, lakini bado alirudi. Akasema nimewaachia. Akasema sasa nimewaachia mimi na waende tu, lakini bado aliona ngoja niendelee kuwafuatilia hawa watu, niwarudishe.
Amen.
Ndivyo ilivyo kwa shetani. Shetani hakubali kutuachia. Unapokaa bila kupigana vita, unajikuta umefanya nini? Umerudi nyuma, unajikuta kwamba hupati kile ambacho Mungu anataka ukipate.
Ndio.
Ndio maana Mungu anapenda kila wakati tupambane, tupigane vita ili tuweze kushinda.
Mungu anapenda kila wakati tupambane, tupigane vita ili kushinda. Kwa hiyo tumeona kabisa kuokoka hakumzuii shetani kukufuatilia.
Ndio maana hata Biblia inasema, mtumishi wa Mungu inasema kwamba kila aliyezaliwa na Mungu aliushinda.
Kusema
Unashindanaje bila kupigana? Kila aliyezaliwa na Mungu ameushinda nini? Ulimwengu. Unashindaje?
Bila kupambana.
Unashindaje? Lazima upambane ili ushinde.
Lazima upambane ili ushinde. Hivi vitu tunavyozungumza, nimesema kwenye dhehebu unaweza ukavikosa, kwenye jengo ukalikosa, na kwenye taasisi ya kidini ukakosa, lakini sio katika mwili wa Kristo.
Amen.
Kwa hiyo unaona wazi kabisa ya kwamba kanisa lazima litembee kwenye nguvu na silaha za kiroho ili kuendelea kutembea katika maisha ya kiuru.
Amen.
Lakini ya pili, bila vita vya kiroho huwezi kwenda mbele kumiliki fursa anazokupa Mungu.
Amen.
Unaona ya pili hiyo? Huwezi kwenda mbele kumiliki fursa anazokupa Mungu. Unaweza kusema namna gani? Tunasoma habari za Paulo, alisema mlango mzuri umefunguliwa, lakini wanipingao ni wengi.
Ni wengi.
Mlango anamaanisha fursa. Kwa hiyo unaona kwenye mlango wa fursa shetani yuko hapa amekaa. Sasa utakaa umekuja mido, yani wakokaga, au huwezi maisha yako yatakuwa pale pale mwaka kwa mwaka, hakuna kinachoendelea.
Kabisa, mtumishi wa Mungu. Ni kweli.
Upati fursa, hausogei mbele, kwa sababu eneo ambalo ni la fursa adui amelibana.
Amelibana.
Unasemaje?
Ndio mtumishi wa Mungu, kama unavyosema hapo ni kweli. Tukiangalia hata habari za Daudi, tunaona Daudi alipakwa mafuta, mlango ulifunguliwa kwake kama anavyosema Paulo. Mlango ulikuwa wazi kwake, akapakwa mafuta kuwa mfalme, lakini hakuwa mfalme mpaka alipoanza kupambana. Maana kila alipojaribu kuingia kwenye, alianza kupigwa. Tunaona kwamba Sauli alianza kumfuatilia, akaanza kumfuatilia ili asije akawa mfalme. Akajua huyu sasa, huyu mtoto atakuwa mfalme. Sasa cha kufanya nimfuatilie ili nimuue. Kwa hiyo kuna wakati ambapo kile ambacho Mungu anataka uwe, huwezi ukawa kama utapambana, kwa sababu adui kila wakati anataka akimalize. Mungu anaweza kweli. Unajua kuna watu wengine wanalalamika, wanasema, mimi niliambiwa kwamba mimi nitakuwa juu, mimi nitakuwa tajiri mkubwa sana, lakini mpaka saizi sijaona. Amekaa tu. Hata kama umeambiwa, umetabiriwa, unapotabiriwa ndio wakati wa wewe kuanza kupigana vita ili upambane. Tuna mifano mizuri kama alivyosema Daudi. Yeye ndo alipakwa mafuta. Haitakiwa akae asubiri tu awekwe nini kwa mfalme, lakini hakukaa. Alipambana. Miaka mingapi mtumishi wa Mungu alipambana?
Pambana miaka karibia 10 na kitu anapambana.
Miaka 10 na kitu anapambana.
Na alishaahidiwa kwamba ni mfalme.
Na ameahidiwa, amepakwa mafuta kabisa. Samueli alienda akaambiwa, haya kampake mafuta. Akaenda akamtafuta mpaka akampaka mafuta. Lakini alipambana. Kwa hiyo watu wengi wanalalamika, wanakuwa watu wa kulalamika kwamba mimi naona sifiki kule, mimi naona sipati, naona sifanikiwi, nimeshaambiwa mara nyingi, watumishi wa Mungu wameshaniambia kwamba tumeinuliwa. Kuambiwa ni jambo moja na kufikia kule ni jambo jingine.
Jingine kabisa. Kuambiwa ni jambo moja, kuambiwa ahadi ya Mungu ni kitu kimoja, lakini kutimia kwa ile ahadi, mpenzi msikilizaji wangu, lazima bato, lazima vita.
Namtaka wewe ufanye vita.
Hiyo haiendi kwa shortcut.
Lakini jambo la tatu, kwa nini kanisa linapaswa lijihusishe katika vita vya kiroho, ni kwamba bila vita vya kiroho huwezi pokea chochote kwa Bwana. Huwezi pokea chochote. Kwa nini?
Kwa Bwana.
Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Wenye nguvu.
Maana yake kumbe hautaletewa mkononi.
Lazima uwe na nguvu za kukamata kile kitu.
Hautaletewa mkononi. Maana yake ukipiganie, maana yake ukishindanie, maana yake upambane. Israeli anatoka Misri anakwenda Kanani, alipigana mapambano 39 mpaka kukanyaga Kanani. Lakini Mungu alishamwambia ya kwamba amempa ile nchi imejaa maziwa na asali.
Amen. Amempa asali.
Sasa ikaja bato sasa ya kuthibitisha kile ambacho Mungu amekupa. Inawezekana mpenzi msikilizaji wangu umetabiriwa mambo mengi, ama umesoma Biblia, ama umesikiliza mafundisho na unashangaa kwa nini vitu haviwi. Ahadi ya Mungu ni ya kwako kabisa, umeipokea, endelea kuipambania.
Amen.
Hakuna shortcut hakuna huruma.
Kabisa. Hakuna kutabiriwa tu afu ukapokea, pokea na unapokea.
Amen. Ukakaa utazeekea hapo hapo, utakuwa kaka wa utabiri huo, utakuwa dada wa utabiri huo, lakini hutapata chochote kile. Kwa hiyo wale watu wanaoitwa kanisa hawapewi vitu mikononi, wanavipambania vile vitu, wanavishindania vile vitu.
Amen.
Ndio maana Ufunuo anasema kila ashindaye nitampa.
Amen.
Haijasema utavikuta chini hapo. Katika makanisa yale saba unakuta kila kanisa linaambiwa akishinda ndio anapewa, hujashinda huwezi kupewa.
Atapewa. Hupati. Ndio maana tunaambiwa kwamba lazima uwe na nguvu. Kama huna nguvu hupati.
Lazima ndio upate kitu
Lazima uwe na nguvu ili uchukue.
ili uchukue, upate kitu.
Huna nguvu hakuna utakachokipata.
Vitu hivyo kwenye dhehebu huvikuti, kwenye taasisi ya kidini huikuti, kwenye jengo unaweza usilikute, lakini kwenye mwili wa Kristo.
Amen.